Majina anaitwa Idi Hamisi Idi, nikiwa mkazi wa Ganda, na kutokana na kitendo ambacho kimetokea leo cha ubomozi ambapo kuna OCPD amekuja hapa akiwa anasema yuko na court order ya kuweza kubomoa nyumba hizi ambazo zinaonekana nyuma yetu hapa, na court order hiyo tumekosa kuielewa kwa sababu tunavyojua ni kwamba ruling iko suppose kuwa tarehe 27 mwezi unaokuja. So tunashangaa kwamba court order hiyo kwanza imetokea wapi. Tungependa tupate ufahamu huo ili tuweze kujua. Na walivyokuja pia hizo document walizokuwa nazo hawakuweza kuziacha. Kwa hivyo hatuna kithibitisho cha kuonesha hapa sasa hivi kwamba kweli hizo court order zilikuwa ni za kweli ama ni za uongo. Kwa hivyo katika hali kama hii tumeona kwamba tuweze kuuliza serikali iweze kuingilia kati, haswa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na mstahiki Governor Mung'aro, Mheshimiwa mbunge wa Malindi, MCA wa Malindi Oscar Wanje Ganda, na pamoja na wale nominated MC Rafiki na Beti, ili swala walichukulie kwa uzito sana, kwa sababu hizi nyumba ni za kitambo na hakuna haki yoyote inayoendelea katika ubomozi wa nyumba hizi.
Nasikitika kwamba sisi maskini hatuna haki. Sisi maskini hatuna haki. Na nikisema kwamba sisi maskini hatuna haki, ni kwamba maskini wengi huwa hawashughulikiwi wakati wakitokewa na ishu kama hizi. Serikali huwa haitaki kuingilia au haijui na haijulishwi. Kwa hivyo ni kitu ambacho muhimu mimi ninachofikiria ni kwamba huu ubomozi ulikuwa wataka kufanywa ni ubomozi ni maonevu. Kwanza nafikiri kithibitisho zaidi ni kwamba hapo ilipowekwa fence na hapo ilipowekwa beacon ni tofauti. Na ninajua maana ya beacon ni mpaka wa shamba ambapo ilipofikia. Fence ni ulinzi wa kwamba cha nje kisiingie ndani ya shamba. Lakini nasikitika ni kwamba ile beacon iko mbele, fence iko nyuma. Hapa katikati kutakuwa ni kwa nani? Tunaomba usaidizi kwa wanaohusika wote, siwezi kutaja majina.
Hapa tuna dhuluma ambayo inapitika kuhusiana na makazi. Kama mimi nimeolewa hapa tangu 72 niko hapa na sikuona msukosuko, na huyo mama hakututilia tabu, lakini huyu kijana sasa atutilia tabu. Mimi nataka kuuliza swali moja, anayevundiwa nyumba hapewi karatasi ya oda kwanza? Notice ya kuvundia nyumba? Si twashutukia tu twaletewa koti oda na kuvundiwa nyumba bila kujua. Twaomba serikali iangalie wote walioko juu ya mamlaka, watu waangalie sisi. Manake majumba tunayo ya kitambo na kitambo. Kama mimi hata naitwa mama mkubwa, niko hapa naishi miaka yote, lakini huyu mtoto watusumbua sisi hapa, mjukuu atusumbua sisi hapa. Manake antuwekea fensi ambayo hata hatuijui, kwenye bikoni mbali, kwenye fensi mbali, na ukisema nao kwanza mwenye kushtakiwa si aitwe kotini. Sisi hatujaitwa kotini hata mara moja.
Mimi nimezaliwa katika ile eneo, tayari nakaa hapa. Na hizi nyumba kama mnaziona, hizi nyumba za kitambo sana, zimepita mpaka umri wangu. Hivi tukumbuka mimi na huyo mama namjua, alipeana hapa mahali. Nikiinukia mimi mama namuona bado ni mzee. Alipeana hapa mahali, tuishi naye vizuri sana sisi huyo mama. Lakini sasa kuna huyu mjukuu wake ndo ajawa akitusumbua. Hatujaona barua kotini, hatujaona barua yote sisi. Kuoneshana kwani aliletea court order mara kwanza. Sisi tukaenda mbio tukablock court order. Tukaanza kesi nyingine tena, kesi inaendelea. Hata rule ni tarehe 27. Hiyo rule haijafanywa tayari leo kunkuja MOSPD, magari mengi polisi wamekuja kutushtua, tunavunja sisi nyumba, tokeni tunavunja nyumba. Hiyo ni haki kweli? Tungeomba serikali kuanzia mstahiki governor, kansela wetu Oscar, Mheshimiwa Rafiki, Mheshimiwa Beti, mbunge wetu Amina Mnyazi, muingilie hilo swala. Sisi hatulali kabisa, hatulali. Kila kukicha Mwarabu haja mbio. Leo jana tinga janivunje, leo jana tinga janivunje. Hiyo ni haki? Kuanzia nyumba ya Mungu, kuanzia msikiti, kuanzia makaburi, wazee wetu wamezikwa hapa mpaka sasa. Kwa hivyo tungeomba serikali tusaidie. Sisi ni wanyonge. Nyumba pia mnaziona zote ni za kitambo, ni nyonge pezo nyumba.